Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi.
Tunu, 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 tunu.
Familia yenu wajeuri sana, hasa hasa huyo dada yako. Sasa nakuamuru kuanzia leo hutosoma, maana ukisoma utatusumbua sana sisi.
Ulikuwa wapi? Maana nimeangalia huko nyuma sijakuona, nimetafuta na huko nyuma sijakuona.
Nilikuwa nimeenda shamba.
Aya, umeenda kuchukua nini huko shamba? Maana nilikuuliza kuna kitu gani ukasema kila kitu kiko sawa.
Mume wangu haina haja, ngoja niingie ndani tu nikakupikie.
Hujapika tena?
Sasa hivi nakupikia mume wangu.
Oh yeah. Kinu cheusi kinu.
Mwajuma? Mwajuma?
Abe kaka.
Ah, upo jikoni? Hem, njoo.
Kiduku yuko wapi?
Ameondoka, atarudi baadaye. Kuna kazi alisema anamalizia, anaenda kumalizia.
Mbona sio anavutaga bangi? Haya basi endelea na shughuli zako, mimi ngoja.
Kaka, asubuhi hii koo nataka niende shamba nikananilie nikachume mboga, si unajua tupike mapema.
Sasa usichelewe sasa, mimi sitaki kuchelewa kula. Na kazi nyingi za kufanya. Unanielewa? Naenda uwahi kurudi, uwahi kupika. Sawa?
Nawahi tu kaka, nawahi.
Haya poa.
Vipi?
Mbona umechoka hivi?
Unajua pale mwanangu ulipotoka pale, yani kaa najisikia kizunguzungu. Kwa hiyo nikawa nimemwambia dada yako pale, ngoja kwanza nikajipumzishe nyumbani. Kichwa kinaniuma kweli.
Sababu mimi nimefika kule kwenye lile gogo, nimewahi kurudi. Lengo ni kuwahi wewe. Namuuliza mdogo wangu Mwajuma, ananiambia eti kuna kazi anaenda kumalizia. Sasa nikajiuliza hii kazi mbona ghafla hivi?
Nilichofanya pale ndugu yangu, nimempiga chenga ya Messi. Nimemwaga kikubwa. Maana kuna kazi naenda kumalizia. Lakini kiukweli kwamba nilikuwa najisikia kizunguzungu pale, ningedondoka na yule mtoto wa kike asingeweza kunisaidia. Kwa hiyo nikaona niage kikubwa chap chap nije nijilaze kidogo.
Unajua ndugu yangu, napita pita huku namtafuta mdogo wangu Mwajuma. Aliniaga anaenda kuchuma mboga shambani. Sasa cha kushangaza mpaka sasa hivi hajarudi. Na nyumbani hakujapikwa mpaka dakika hii ninavyokuambia. Nikaona nipite kwa mashokeshoke zake huko. Kuna binti moja hivi anapenda kuja kwake. Kuna binti moja hivi anakaa hapa bondeni anaitwa Amina.
Nani Mampemba pale?
Kwa Mampemba pale. Ndo rafiki yake mkubwa. Nikafika pale naye ananiambia hajafika. Nikaona kwa sababu nimesogea kwa ndugu yangu naye nifike nijue kipi kilimsibu kuondoka haraka. Na wewe katika pita pita yako unaweza ukawa umemuona labda huyo mdogo wangu alipo.
Kweli ndugu yangu. Sema mimi naamini mtakuwa mmepishana. Wewe unaingia kwa kina Amina, yeye kapitia hii huku ya kupitia shambani kwenu. Mtakuwa mmepishana kwa sababu mdogo wako mimi namwamini sana. Sio sana na wasichana wengine hao. Yule bwana kanyooka. Yaani mambo yake yeye kanyooka. Hana kona kona. Yeye namwamini sana Mwajuma, namwamini sana sana.
Kweli yule mimi namwamini mdogo wangu, nampenda sana na namwamini kweli, lakini sasa imenitisha yani kwamba ameniogopesha kutowahi, yani sio kawaida yake.
Mtakuwa mmepishana.
Inawezekana eh?
Wewe umepita kwa kina Amina, yeye kapitia njia hii huku ya nani huku ya kule shambani kule.
Sasa ndugu yangu, mimi nikuache upumzike. Lakini vipi, umetumia dawa?
Sijatumia kwa sababu nilipofika hapa nikaona kwanza huduma ya kwanza nipige maji. Nikapiga maji nikajua, si unajua ndugu yako mimi mvivu wa kunywa maji. Nikasema haya ni maji, nikapiga maji.
Hiyo nzuri, lakini sasa ongezeka.
Odi. Odi.
Karibu. Diko.
Naam, vipi ndugu yangu?
Safi. Wewe vipi?
Salama vipi? Mbona unakuwa mtu kama mwenye mashaka mashaka hivi? Kipi kinachokushangaza?
Lazima niwe na mashaka kwa sababu inasemekanika wewe umepotea. Sana ninapokuona hapa ndo nashangaa. Taarifa za wewe kutafutwa unazo huna?
Sasa taarifa za kutafutwa nizipate vipi ili hali mimi mwenyewe nipo? Kwa sababu mimi nipo. Hizo taarifa zinatokea wapi?
Kwa sababu taarifa zako zote hapa zimeenea kwamba wewe huonekani. Watu wameshafika mbali, wamesema kwamba wewe umekufa. Sasa nashangaa ninavyokuona hapa.
Hivi mtu aliyekufa huwa anaongea? Ila nisikuchoshe sana wala mimi usinichoshe. Nilichopitia hapa mimi kuja kuomba maji ya kunywa maana hapa nimekaukiwa.
Kwa hiyo naomba nisaidie maji ya kunywa ndugu yangu.
Sawa, yani taarifa wewe kutafutwa unaye una?
Taarifa mimi kutafutwa mimi sina, kwa sababu mimi nipo hapa hapa. Sasa nitakuwaje na taarifa kutafutwa wakati mwingine napatikana?
Sawa. Moima. Moima. Hebu njoo na maji ya kunywa pamoja.
Wewe vipi?
Oya, tulie hivyo hivyo mwanangu. Yaani ninavyokuambia mimi Diko alikuwa hapa sasa hivi hapa.
Omi. Hivi wewe uko sawa? Eh?
Moima. Nisikilize kwa umakini. Mimi na akili zangu timamu. Oya, mimi sijaanza uchizi muda huu. Diko amekuja hapa. Nimesalimia naye kidogo, kumuuliza uliza kwamba wewe ulikuwa wapi, akasema yeye yupo.
Msubiri kwanza. Hata machizi wenyewe hawaanzaji moja kwa moja kuokota makopo. Wanaanza taratibu kama unavyoanza wewe. Mimi niko ndani, unaniita unaniambia niletee maji. Naleta maji afu unaniambia kwamba Diko Diko alikuja hapa. Ah, Diko yuko wapi? Yuko wapi Diko Diko?
Tutazinguana wenyewe kwa wenyewe. Mimi naongea na akili zangu timamu. Alafu mimi nimemuona kwa macho yangu hapa. Baada ya kuongea naye kidogo naona ghafla simuoni.
Omi. Sasa naomba nisikilize kwa umakini, sawa? Wewe kinachokusumbua mimi nishakijua. Toka asubuhi tumetoka, tumeenda shambani mpaka tunarudi haujapata chochote. Hii ni njaa inayokusumbua. Njoo ndani ule.
Oa, ndugu wangu, mlandizi ya moto. Mlandizi ya moto. Mimi nakwambia ukweli.
We njoo ndani ule.
Unajua hii kwa nini iliitwa mwarobaini ule mwarobaini? Ile 40 kuna maradhi kama 40 na tibu.
Ha?
Chuma majani, chemsha, piga hiyo.
Hapo ndo anaingia yale masuala ya kutwa mara tatu. Yaani tumie kama dozi au ninywe kama supu.
Ile haina kutwa mara tatu. Ile ukipiga mara moja tu. Mwenye utaamka utakuta tembea.
UTI, malaria, sijui kaswende, gonorea.
Kila kitu. Kila kitu. Kila kitu.
Sawa. Sasa mimi nitapambana ndugu yangu.
Mimi ngoja ninyoshe nyumbani moja kwa moja.
Haina shida. Sasa mimi nipo ndani bwana, ngoja nifanye starehe ya kitanda kidogo.
Ah, basi poa.
Wewe nenda kamtafute dada yako.
Haina noma ndugu.
Pambana bwana, apatikane ndugu yangu. Watoto wa kike hao. Angejua huyu. Angejua kwamba mimi hapa najua ndani nafanya mazoezi, ningeongea huyu. Wizi mwingine mbaya unamwibia ndugu yako kabisa pale. Kumbe kuna jambo la huko. Unajua la hivi ataniua huyu mtoto. Yaani huyu jamaa singekuwa rafiki yangu mimi, haya mambo ningekuwa nafanya hapa. Au urafiki wa nini wa kijinga kijinga huyu? Ananiimba alafu sasa hivi mtoto angekuonyesha kumbe hapa kachukua na nini funguo kanifulia, sasa nakuwa mwizi.
Kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi.
Vipi mwenzetu, mbona wangu wangu?
Shoga yangu Kiberiti, hapa nimetoka kwa shemeji yako Kiduku.
We mtoto, usiniambie mpaka leo bado unadunda na Kiduku.
Sasa nitadunda na nani mimi katika hiki kijiji? Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nimefika kwa Kiduku, ninavyompenda mkaka yule. Sina mfano.
Aya, hebu nielezee kwanza kilichokuta huko mpaka uko spidi namna hiyo, unanichanganya.
Hapo hapo Kiberiti. Nilikuwa kwa shemeji yako Kiduku. Mara mlango ukabishwa hodi. Nikasema sasa leo nafumania. Kutoka Kiduku ni kaka yangu Umiko.
We, ikawaje?
Alikuwa ananitafuta. Ndipo na mimi sasa akili nikakumbuka kuwa niliaga asubuhi naenda kutafuta mboga. Si nilipitia kwa Kiduku? Ndo sasa kufika nyumbani akanikuta sipo. Sasa ndo ananitafuta. Kwa hiyo hapa baada ya kaka kuondoka, ndo hizi mbio anazoziona hizi, namuwai kabla hajafika nyumbani. Amepitia njia kule bondeni. Sasa mimi ndo maana nimepita hii shortcut ili nimuwai.
Aya, wai.
Kwa heri.
Mtoto mdogo anapenda mambo makubwa. Ndio maana kishaanza kuzeeka. Eti Kiberiti. Afanya nita dada, kana hata adabu.
Oh, oh, oh yeah. Kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu.